Hii ni sehemu ya sita, msikilizaji, ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuita Ariza alikuwa amefika katika kampuni ambayo ilikuwa inamuhusu yule jamaa ambaye alikuwa anataka kuweza kumfuatilia. Alifika pale mapokezi akaelekezwa kwenda katika ofisi ambayo huko alifanikiwa kwenda kumkuta kijana mdogo sana alikuwa anaitwa Tarik, ambaye anaonekana kwamba ni mtoto wa huyo mtu. Tarik kama alivyokuwa anajulikana kwa jina lake, alinama chini, aliwaza sana. Ilikuwa imepita miaka 10 sasa, walikuwa wanahangaika sana kutafuta namna ya kuweza kupenya kwenye soko la nchi za kusini mwa Afrika, kwa sababu walikuwa kaskazini, ila biashara yao kubwa ilikuwa iko magharibi mwa Afrika. Mwanaume alikuwa mbele yake alikuwa amekuja na wazo kubwa sana ambalo amekuwa akihangaika kwa muda mrefu sana. Ni kama alipata pumziko la akili. Bwana mdogo huyo mdogo alitabasamu na kuinua uso wake. Kumbuka hiyo ni baada ya Ariz kuja na mpango mmoja mkubwa sana wa kibiashara kutaka kuingia ubia na kampuni hiyo ili tu aweze kufanya biashara zake katika ukanda huo wa nchi ya Arabia na hizo nchi za kusini mwa Afrika. Ndipo tulikuwa tumeishia hapo, msikilizaji. Sasa hapa nakuja kutaka kujua nini kilijiri katika simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya sita ya msimu wa kwanza. Endelea kubaki na mimi wakati mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, msikilizaji ukiwa ni wewe hapo. Simulizi Mix ndo andaji na inakuja kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMix app kunaipata ki VIPs kabisa mpaka mwisho bila kusubiri. Kwa maelezo zaidi tucheki WhatsApp kwa nambari 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa, hii ikiwa ni sehemu ya sita msimu wa kwanza kabisa. Kama tukikubali tunawekeza pesa kiasi gani ili nione kama tunaweza kufanya biashara au haiwezekani. Aliongea akiwa anamkazia macho Mr. Josephat ambaye alikuwa anaendelea kupata kahawa akimsubiri bwana mdogo huyo aingie kwenye 18 zake. Keshi hapa kwenye begi kuna dola za Kimarekani milioni 15 ambazo ni zaidi ya bilioni 30 na zaidi. Kauli yake ambayo haikuwa na utetemeshi ilifuatiwa na kulifungua begi lake bila wasiwasi. Tariki aliliangalia begi hilo na kutabasamu. Okay, I accept the deal. Let's do it. Alitamka huku akiwa anatoka humo ndani. Pesa zilikuwa ni nyingi mno, asingeweza kuzikataa kiwepesi namna hiyo. Baada ya kutoka, alimwacha mwanaume peke yake akiwa yuko ndani anaangaza macho yake huku na huku akiangalia ofisi hiyo kila kona, hakuona kamera yote, akatabasamu na kujiongelesha mwenyewe. Umejiingiza sehemu mbaya sana Tariki. You are all dead. Akimaanisha kwamba wote mmekufa. Alitamka kwa msisitizo. Wakati huo Tarek alirudi akiwa na makabrasha mkononi. Ilikuwa ni mikataba ya kibiashara, lakini pia aliongozana na mzee mmoja ambaye alikuwa ana mkoba mkononi. Huyu ni mwanasheria wa kampuni yetu. Nimemuita hapa ili tuweze kusaini rasmi mkataba na uwe ni mmoja wa kampuni yetu. Karibu sana Mr. Josephat. Ndio ubaya wa pesa ise, unaweza kukufanya ukawaamini hata ambao unatakiwa kukaa nao mbali kabisa. Kuona zile bilioni 30 zilimchanganya sana Tarek. Alizitamani mno zile pesa na ndio maana alihitaji mkataba usainiwe haraka haraka sana. Arizi hakuwa na papala, alichukua kipande cha mkataba ule na kukisoma kwa dakika 5. Alirusha chini akiwa na kalamu yake na wino mkononi. Alinama ile asaini, lakini ni kama vile aligairi. Akainuka na kumwangalia Tarek. Nimekubaliana na kila kitu kilichopo kwenye mkataba, lakini nilikuwa nahitaji kusaini mkataba mbele ya mmiliki wa kampuni hii kwa sababu ni muda mrefu waga natamani sana kuweza kukutana naye, nimfahamu pia kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa sana na pia ni mtu ambaye anajitoa sana kwa watu. Nadhani kwamba kuna jambo kubwa sana tunaweza tukalifanya pamoja nje ya biashara. Aliongea kirahisi sana, ila ni jambo ambalo liliwashtua wote hao wawili, mwanasheria na Tariki mwenyewe. Haikuwa kawaida mtu kuanza kumuulizia bosi. Unamaanisha nataka kuongea na baba? Yes. Au mteja mkubwa ambaye nataka kuwekeza mabilioni kama mimi siruhusiwi kuweza kuonana na bosi wa kampuni endapo kama kuna vitu nataka kuweza kuongea naye mwenyewe? No, sijamaanisha hivyo. Ngoja basi nimpigie simu niangalie kama inawezekana, kwa sababu uwaga ni mgumu sana yeye kuja hapa. Kwa nini hawezi kuja kwenye kampuni yake mwenyewe? Swali lake lilipuuzwa. Tariki alinyanyua tu simu yake na kupiga mahali, zikapita sekunde 30 kapokelewa. Nahitaji kuongea na baba, ni muhimu sana. Aliongea bila hata salamu. Ilionekanika upande wa pili alikuwa amepokea msaidizi. Baba, kuna dili kubwa sana na mabilioni ya fedha hapa. Nahitaji kusaini na mfanyabiashara mmoja kutoka kusini mwa Afrika.
Lakini anahitaji akujue tu kwa sura na ndo asaini, kwa sababu anadai kwamba amekuwa akiangalia kama mfano kwake kwenye biashara zako. Kuna vitu vingi sana ambavyo anajifunza kutoka kwako na ulivyo na moyo wa kutoa kwa jamii, hivyo anatamani sana kuone. Ndio. Okay, sawa. Simu ilikatwa, haikueleweka upande wa pili mtu huyu alikuwa ametamka nini. Tariki akahema kwa nguvu. Amekubali, hivyo kesho asubuhi na mapema atakuwepo hapa. Naomba uwai na tunakutafutia hoteli wenyewe kwa gharama zetu, karibu sana ndani ya jiji la Begazi. Tariki aliongea kwa furaha sana wakipeana mikono na Mr. Josephat. Alipigiwa simu chini kabisa ukiwa umeandaliwa usafiri kwa ajili ya kumpeleka Mr. Josephat hotelini na hakukataa ofa hiyo. Hakutaka kabisa kumkwaza mwenyeji wake. Mwanaume alikuja kuchukuliwa na wafanyakazi, akiahidi kurudi kesho asubuhi na mapema sana. Akiwa njiani kwenye lifti, aliweka kiafoni chake kimoja hivi cha kisasa kwenye sikio lake la kulia kilichokuwa kama ni pambo tu, kisha akabonyeza kwenye batani ndogo hivi kwenye saa yake. Bosi, mbona kirahisi sana umekubali biashara hii bila hata kumjua kiundani mtu huyo? Ilikuwa ni swali la mwanasheria kwenda kwa kijana Tarek. I want to teach this idiot. This is a beggar's my city. Mr. Leone, this is how I do business. Huyo hakuna kitu atapata, na nadhani leo ni siku yake ya mwisho kabisa kwenye hoteli ambayo wanampeleka. Usiku kuna watu ambao wanaenda na kuondoka na kila alichonacho na hakuna mkataba unasainiwa hapa. Tarik aliongea kwa majigambo sana. Then after that, what follows? You mean you want to kill him this night? Huh? Aliuliza Mr. Leone ambaye alikuwa na mwanasheria wa kampuni. Alimuuliza kwamba baada ya kumuua nini kinafuata? Unamaanisha kwamba unataka kumuua usiku wa leo? Nadhani umeelewa vizuri sana Mr. Leone. Aliongea kwa majigambo, hakujua kama kila anachokiongea ndani ya hiyo ofisi yake kilikuwa kinasikika ndani ya masikio ya mwanaume ambaye alikuwa anajulikana kama Josephat. Alisikitika sana na kumsikitikia kijana huyo, alikuwa amefanya mmoja kati ya makosa ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumsamehe. Alikumbuka vyema wakati Tariq akiwa ameenda kumuita mwanasheria wa kampuni, alichunguza kwa umakini sana kwenye ofisi hiyo, hakuona kamera yote ile. Kuna kifaa kidogo mithili ya kiwaya ambacho alikibandika chini ya meza ya Tariq, hivyo alikuwa anasikia kila kilichokuwa kinaendelea humo ndani. Walikuwa wamefika chini, alitabasamu na kuingia kwenye gari. Safari ya kwenda hotelini ilianza. Tanzania. Kadel aliamka mchana wa jua kali baada ya kuhisi joto kali sana kwenye mwili wake. Nguo zote zilikuwa zimeloa kwa jasho ambalo lilikuwa likimtoka kama maji. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana mpaka muda huo alitamani aendelee kulala, ila hali ya ndani ya chumba hicho iliendelea kumsaliti sana. Hakuweza kuvumilia, alisimama na kutulia. Kumbukumbu zikapita mbele ya ubongo wake. Alikumbuka vyema usiku wa jana yake alikuwa akimhoji mtu humo ndani, lakini mambo ambayo baadaye alikuja kuyasikia yalimtishia sana. Alibaki akiwa anashangaa tu ni kivipi mtu yule alikuwa ameweza kuwa namna ile. Alijifuta jasho usoni kwa mkono wake mmoja, alihema na kutoka humo ndani. Alinyosha moja kwa moja kwenye chumba chake cha kazi. Vijana wake walimshangaa sana, inakuwaje kiongozi wao ameona namna hiyo na tangu asubuhi hawakuwa wamemuona kabisa ndani humo, japo hawakuwa na haki ya kuuliza chochote kile, wanamjua akiwaga na hasira. Kama kuna mtu angeweza kumuongelesha hapo angeondoka na shingo yake muda huo huo yani. Baada ya kuingia kwenye hiyo ofisi ambayo hakuna kijana wake hata mmoja ambaye alikuwa akiruhusiwa kuingia, alifunga kila sehemu na kuelekea kwenye kabati moja hivi kubwa sana ambalo lilikuwa liko ndani humo humo. Alivuta pembeni kidogo na kukutana na ukuta mkubwa ambao ulikuwa na boksi dogo, lilikuwa na namba nyingi sana. Aliingiza namba kwa idadi ya 20 hivi kwa kuzichanganya changanya haraka haraka sana. Palifunguka, ulikuwa ni mlango mkubwa sana. Kisha akaparudishia kama palivyokuwa mwanzo. Mbele yake ilikuwa ni ofisi moja nzuri sana, na huko ndiko alikokuwa anafanya mambo yake ya siri pasipo mtu yoyote yule kujua. Alifungua drawer yake kwenye meza hivi na kulikuwa kuna pesa nyingi sana na bastola pamoja na passport nyingi zenye sura tofauti tofauti za kusafiria. Huyu mtu anasema kwamba nimekosea sana kufanya kile kwenye ile familia, kwani hawa watu wawili ni akina nani hasa katika, yani kati ya Jit Maalim na Zakaria Mansol? Who are they? Na huyu mtu amejua vipi kuhusu swala la familia yangu, kitu ambacho hata bosi wangu mwenyewe hajui kabisa, hajui kabisa ukijua. Alijiuliza maswali mengi sana, majibu yake hayakuwezekana kabisa kuyapata kama alivyokuwa anahitaji. Aliweza kuanza kuhesabu kwa umakini mkubwa sana kwamba ni wapi hasa amekosea. Hakuona kama kuna sehemu yoyote ile alienda vibaya. Bado alikuwa ana wasiwasi sana moyoni kila alipokuwa anawaza kuhusu familia yake. Aliwasha laptop yake humo ndani na kuna namba alikuwa amezipiga.
Ilionekana sura ya mwanamke mrembo sana akiwepo karibu na watoto wawili mapacha wa kike na wa kiume. Alitabasamu sana kuwaona watu hao watatu. Ndio alikuwa ni kila kitu kwake, aliwapenda mno na hakuhitaji wapate matatizo yoyote yale kutokana na kazi zake, na ndio maana alienda kuwaficha mbali sana kwa siri. Mume wangu, lini tutaanza kuishi maisha ya kawaida? Mimi nimechoka sana maisha. Kumbuka watoto wanahitaji malezi ya baba na mama kila siku, wanakuwa wananisumbua tu. Wanakutaka uje. Ni miaka kadhaa sasa hivi unatuzungusha zungusha, tunadai kwamba kuna watu ambao wanakufuatilia kwa usalama wetu, tukae tuko mbali na watu. Umewakosea nini mpaka wawe na shida na sisi? I'm so tired of this. Mkewe aliongea kwa uchungu sana. Mwanaume alikata simu na kuzima kabisa laptop yake. Alijisikia vibaya sana kuona machozi ya mkewe. Hakuwa na kingine, hicho ndicho kilichokuwa kimemleta humo ndani. Alikuwa akifanya nao mawasiliano kwa siri sana. Alitoka humo ndani na kuvaa suti ya bei, akatoka mpaka nje na kutoka ndani ya nyumba yake hiyo ya Tabata ambayo alikuwa akiitumia kwa mambo yake ya siri, na kisha kurudi zake Kibo. Safari yake ilienda kuishia Namanga karibu na kituo cha polisi Oyster Bay. Aliliacha gari yake kwenye mgahawa mmoja hivi akaanza kutembea kwa mguu. Alienda mpaka kwa mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anauza genge la vitu vya nyumbani na kashata hivi. Palikuwa pamechangamka mno na watu wa mtaa huo walimzoea sana mzee huyo, hivyo mida ya jioni kama hiyo walikuwa wanajaa sana hilo eneo ambapo hata kahawa ilikuwa inapatikana pia. Mzee huyo baada ya kumwona Kadel alimuita kijana mmoja hivi ambaye alimpa maagizo ya kumwacha pale kwenye kile kibanda chake. Yeye akaongozana na mwanaume huyo mpaka nyumbani kabisa kwa mzee huyo ambapo hapakuwa mbali sana kutoka pale. Na mzee alikuwa anaishi mwenyewe kabisa bila mke. Ni ajabu sana kwa umri kama wake, alikuwa anatakiwa kuwa na mke pamoja na familia au watoto wa kutosha. Vipi kuvamia bila taarifa? Ilikuwa ni sauti ya mzee huyo akiwa amekaa kwenye sofa la bei ghali sana ndani ya hiyo nyumba ambalo halikuendana kabisa na biashara ambayo alikuwa akiifanya. Ndani ya nyumba yake ni watu wachache sana ambao walikuwa wanapata bahati ya kuingia. Alikuwa akiishi kwa siri sana kwa biashara ya kashata na genge la mtaani, na wengi walikuwa wanamjua hivyo. Kadeli hakujibu chochote kile, alijibwaga kwenye sofa akionekanika kuchanganyikiwa. Ni wazi kabisa hakuwa sawa. Mzee huyo alinyanyuka na kwenda kutoa pombe kali sana kwenye kabati. Pombe hiyo ni maarufu sana ndani ya nchi ya Mexico pamoja na nchi zenye baridi kali sana, kwa sababu inasadikiwa kuwa ina joto kali sana na ni pombe ghali mno. Kwa mlala hoi hawezi kabisa kuzipata zaidi tu ya kuzishuhudia kwa watu wengine tu. Akamrushia moja akiwasha kiyoyozi. Alijua kinachoenda kutokea hapo. Hata mwenyewe alichukulia moja na kuinywa taratibu kabisa akiwa anaikunja sura yake. Kadel alipiga mafunda kadhaa na kuiweka mezani. Ilikuwa ni kali mpaka machozi yalimtoka. Hivi mzee, ushawahi kukutana na wanadamu ambao ni kama majini? Kadel aliuliza swali ambalo likamshtua mpaka mzee huyo. Unamaanisha nini kusema hivyo? Naomba unijibu kwanza. Kwa binadamu wa kawaida kuwa jini haiwezekani, ila inasemekana kwamba majini yapo kutokana na nadharia nyingi sana za mambo ya ajabu, ila kuna wanadamu ambao wanakuwaga na uwezo ambao sio wa kawaida kwa mwanadamu kuwa nao, na ndio hao ambao huwaga wanaonekanika ni viumbe vya ajabu, baadaye huwaga wanafananisha na majini. Mzee alimjibu Kadel akiwa anamwangalia kwa umakini sana. Umekaa miaka mingapi kwenye hiyo idara yenu ya usalama wa taifa? Aliuliza Kadel akiwa anaigira tena hiyo pombe. Nina zaidi ya miaka 30 ndani ya idara ya usalama wa taifa na najua mambo mengi sana ambayo binadamu wengi hawayajui. Nimehudumu na marais zaidi ya watatu mpaka sasa hivi, tofauti tofauti. Unahitaji nikusaidie kipi kingine wakati mimi tushamalizana? Labda kama utaongeza dau. Mzee, pesa sio shida. Nipo hapa kwa sababu nilikulipa pesa nyingi sana uweze kunisaidia kupata taarifa za huyu kijana anayeitwa Jiti Maalim. Ni kweli nilifanikiwa kumpata na kwenda naye kumhoji kule, lakini bahati mbaya nimekuja kugundua yule mtu si ambaye nilikuwa nimemdhania. Nimekutana na mtu wa tofauti kabisa, ambacho ni kiumbe cha ajabu sana. Mtu anaweza kuliunga jeraha lake likapona hapo hapo. Anazijua siri nyingi mno mpaka maisha yangu yote. Sasa nilikuwa nataka nikuulize, haya mambo uliyajua mapema ukaona niingize sehemu mbaya, au nawe pia hujui? Maana sikutaka kabisa nifanye kitu kibaya kwako bila hata kupata uhakika. Aliongea kwa msisitizo sana, akamwangalia mzee huyo ambaye alikuwa anamsikiliza kwa makini sana. I say. Tangu nimejiunga ndani ya idara ya usalama wa taifa leo ndo mara ya kwanza kabisa nasikia mtu ambaye ananitishia maisha yangu. Ni jambo la kushangaza sana, na hili ndilo kosa kubwa sana ambalo vijana wengi Wanakuwa mnalifanya kwenye miaka hii hapa ya leo. Alafu baadaye waga mnaanza kujutia sana maamuzi yenu. Kwa leo nitakuacha uende tu, ila hiyo kauli usije kabisa ukarudia tena mbele yangu. Unaweza usiwe na bahati ya kuweza kuishi tena. Mzee huyo hakuwa na masiara tena, na ule ulegevu ambao alikuwa nao ulikuwa umepotea kabisa mbele yake. Alikuwa imara sana. Mzee, kwa nini unanitisha mimi? Mimi sikutishi, ila nakwambia ukweli, usijisahau sana. Kumbuka tulipokutana siku ya kwanza, nilikuwa nipo kwenye mission nzito sana ya kuwasaka watu ambao walikuwa wanavusha rasilimali za nchi kimagendo na kuingiza dawa za kulevya. Ilitakiwa nikukamatisha siku ile, tukaongea kikubwa yakaisha. Tangu siku ile umekuwa ni kama kijana wangu na tunafanya kazi pamoja. Uliomba nikusaidie kupata taarifa za huyo bwana mdogo ambaye sijui una kazi gani naye. Mimi nikalisi kitu kazi yangu, nikawa nimekukabidhi taarifa za huyo mtu ndani ya idara na kukupatia kama milioni 200 tu, lakini leo hii tu unakuja na kuanza kunipigia kelele hapa. Ingelikuwa ni vyema sana kama ungeeleza tu shida yako, ila sio kuanza kunitisha mimi. Itakuwa ni mbaya sana kwa upande wako. Hakuna unachokijua chochote kile kuhusu mimi, na ndio maana kwenye maisha yangu similiki hata simu. Alijibu kistaarabu, lakini kwa sauti nzito ambayo hata Kadel alishangaa sana. Haikuwa yule baba ambaye anamjua kila siku. Hii ilikuwa inasikika sauti ya kiume tena yenye mamlaka makubwa sana. Huyo bwana mdogo Jiti alishakufa muda mrefu sana, na kuna mwarabu mmoja ambaye anaivaa hiyo sura yake na kujifanya kwamba yeye ni huyo kijana, hivyo anafanya kazi ndani ya usalama kwa kivuli cha yule mtoto. Jana alifanikiwa kuweza kumteka, baadaye akaondoka kiwepesi tu baada ya kumjua kwa usahihi kwamba ni kiumbe cha ajabu sana na anajua karibia kila siri ya maisha yangu mimi. Sikuwa na namna, nikamwacha aende tu. Nitakuongeza milioni 100 ambazo zitaingia kwenye akaunti yako leo jioni. Naomba taarifa za mtu huyu kwa undani nimjue vizuri. Kadel hakuongeza neno, alichukua hiyo pombe na kuinywa yote. Alitoka machozi akiwa anamtoka kwa ukali wa hiyo pombe. Hakuwajali watu ambao walikuwa wanamshangaa namna alivyokuwa analia. Aliingia kwenye gari yake na kuondoka. Unalia sio umepigwa, ila umekunywa pombe kali mpaka unalia barabarani. Leta mchezo nini? Sio umelewa, pombe kali. Kazi kweli kweli. Aliingia kwenye makazi yake ya siku zote ambako mara nyingi alikuwa akiishi kwa starehe sana Kibo huko. Alifika hapo palikuwa hapo kimya na ni walinzi tu ndio walikuwemo getini. Aliingia ndani na kuiwasha simu yake ambayo kwa muda mrefu sana alikuwa ameizima. Aliingia kwenye uwanja wa message na kuandika, kisha katuma mahali na kuizima tena simu hiyo. Ndani ya nusu saa aliingia wanaume 6 wakiwa na suti zao za bei kali sana. Jiandaeni watatu kati yenu, muda huu tunaondoka na kwenda Bukoba huko. Leo alikuwa serious sana. Saa moja baadaye wanaume wanne walikuwa wako ndani ya Air Tanzania wakielekea Bukoba ambako walifika salama. Walichukua usafiri wa Noah mpaka ndani ya kijiji cha Kibeta. Alikuwa analikumbuka jina la mtu ambaye alikuwa anamfuata ndani ya kijiji hicho, lakini hakumjua kabisa na hakuwahi kabisa kumuona kwenye maisha yake yote. Aliwacha vijana wake sehemu wakiwa wanazuga tu. Baada ya kufika ndani ya kijiji hicho, alinyoosha kwenye restaurant moja hivi nzuri sana. Hello, sasa naweza kuulizia kwa mzee Philbert? Mhudumu ambaye alikuwa yuko bize kuandaa chakula alisikia sauti hiyo. Huyo mzee alikuwa ni tajiri sana, hivyo alifahamika sana kwenye hiyo mitaa. Zunguka kwa nyuma, hesabu hatua 10 mkono wako wa kulia, utakutana na migomba imepandwa kwa mistari miwili. Katikati kuna njia nzuri sana, hivyo nyosha moja kwa moja. Jumba utakalokuwa umeliona hapo kwa mbele yako ndipo hapo hapo kwa mzee huyo. Alishukuru sana kaondoka. Ulikuwa ni usiku sana tayari. Kila mtu alikuwa yuko busy na kazi zake, hakuna ambaye angeweza kuwashtukia. Walijifunga vitambaa usoni na kusogea maeneo palikuwa pako kimya sana. Taa za nje tu ndo zilikuwa zinawaka. Walizunguka nyuma na kugawana madirisha, walichoma vioo kwa koleo zao ndogo na kutoa kistaarabu sana. Wakiwa wamegawana wawili wawili, walizama ndani, ila ilikuwa ni ajabu sana kwa Kadel. Alishangaa humo ndani kulikuwa na kiza sana, ila kioo ambacho walikuwa wamekitoa dirishani kiliwasaidia kuweza kuingiza mwanga kidogo sana. Mbele ya macho yake alifanikiwa kumwona mwanaume mmoja hivi ambaye ni wazi alikuwa anawasubiri wafike. Alikuwa amevaa barakoa usoni kwake na nguo nyeusi. Walikuwa wameingia cha kika ise. Wewe ndiye mlinzi wa hii familia? Aniambie kabla sijakufanya kitu kibaya, hawa watu wako wapi? Kadel alikuwa mtu wa kujiamini kupita maelezo. Alikuwa anauliza kwa majigambo kwa sababu alikuwa anajiamini sana.
Linapokuja swala la mapigano, mwanaume ambaye alikuwa mbele yao hakujibu chochote, kila alibaki akiwa anawatizama na kuwasogelea kidogo na barakoa yake. Unaweza ukanipa sababu ya msingi ya kuweza kuvunja na kuingia kwenye nyumba ya mtu bila ruhusa yake, alafu unaniuliza kwa jeuri kwamba kama vile upo kwako? Vipi? Ulikotoka hakuna wakubwa ambao wamekufundisha namna ya kuweza kuishi pale unapokuwa ndani ya mji wa watu? Ni sauti nzito mno ilipenya kwenye masikio ya Kadal. Alishangaa mtu huyo alikuwa anajiamini nini labda. Mko wangapi mndani? Lilikuwa ni swali la kijinga sana kutoka kwa Kadal, lilimfanya mwanaume huyo atikise kichwa kuonesha masikitiko. Kwenye maisha yako kama unaona kuna jambo huliwezi, wewe unakaa pembeni. Wewe bado ni mwoga sana. Na sidhani kama maeneo kama haya yanakufaa kabisa. Hii familia unayoitafuta wewe hautakuja kuipata maisha yako yote. Na nilikuwa nakusubiri hapa ili nijue ni nani huyo ambaye anakuja bila wasiwasi. Sasa kwa muda huu nahitaji uniambie unatafuta nini kwenye familia hii mpaka uvamie usiku wote huu. Mwanamume aliuliza akiwa anawasogelea Kadal na mwenzake walikuwa hapo karibu sana. Kadal alilichukulia kama dharau. Alijigeuza kwa double kick moja kali sana ambayo mtu huyo aliikwepa kidogo tu na ikapita na hewa bila kumgusa. Wewe bado ni mzito sana. Yaani ningelikuwa mimi ndo nimerusha hayo mateke mpaka muda huu ungelikuwa hauna uwezo wa kuweza kutembea. Hebu tusipotezane muda. Niambie kilichokuleta hapa na kakutuma nani? Naweza kuwapa nafasi ya kuweza kuacha hai tena. Ilionekana kama masiara, ila alikuwa yuko serious sana mwanaume huyo wakati akiwa anatamka herufi zake mbele ya wanaume wenzake wawili. Kijana wa Kadali alisogea na kujirusha kwa kasi, alipigwa ngumi moja ya mbavu ambazo ilisikika kabisa wakati zikiwa zinavunjika. Alirushwa mbali sana mpaka kwenye kioo ambacho kiliwashtua ambao walikuwa kwa chumba kingine. Walikuja kwa spidi kali sana wakati wakiwa wanaingia ghafla sana, umeme uliwaka. Mwanaume alikuwa mbele yao, alikuwa na swichi ndogo mkononi. Wote walishangaa imekuwaje, hata Kadali hakuamini alichokuwa anakiona. Kijana wake mmoja alikuwa yuko chini, hakuwa hata na uwezo wa kuweza kunyanyuka alipokuwa ameanguka. Mwanaume kwa hatua za taratibu kabisa alitembea kuelekea pale alipodondokea yule kijana. Alinama bila hofu kabisa. Inaniuma sana kuwa kiumbe dhaifu kama kijana mdogo sana kama wewe hapo. Ila sina namna. Alimaliza kuongea na kuzungusha shingo ya huyo bwana mdogo. Iligeuka kabisa ikiwa bado imefumbua macho yake vile vile. Wenzake walifumba macho. Lilikuwa ni tukio la kutisha na la kusisimua sana. Who are you? Kadali aliuliza kwa hasira sana kwamba wewe ni nani? Aliona mwanaume huyo anatoa barakoa yake usoni. Alikuwa ni mtu wa miaka inayoelekea 37 hivi, sura ngumu iliyokomaa sana. Bwana mdogo, hii nchi ina wahusika wake, uweze kabisa ukafanya kila ambacho unajisikia wewe. Hebu niambie sasa, unamtafuta nani hapa na kipi ambacho kimekuleta? Kadali baada ya kusikia swali hilo kwa hasira sana alivua kitambaa chake na kubaki na sura yake tupu na kuchomoa kisu chake. Mwanaume huyo mbele yake alitabasamu sana. Kadali alirusha mateke mfululizo na kuikunjua ngumi yake ya mkono wa kulia ambayo ilimpata mtu huyo usoni. Alipepasuka kidogo na kusimama vizuri. Alikunja mikono yake yote miwili. Kadali alivyokuwa anajiandaa kuweza kumshambulia kwa kisu, alihisi kama vile mkono wake wa kushoto haufanyi kazi vizuri. Alipigwa teke ambalo hakutarajia kabisa litamfikia mwanaume huyo. Alirusha ngumi mfululizo ambazo zilimpata Kadali kifuani na alitoa damu ya kutosha na akadondokea mbali kabisa. Vijana wake wawili walikuja kwa pamoja, mmoja wao alidakwa mguu wake ambao ulirushwa ulivunjwa, alimaliziwa na ngumi ya koromeo na mtu huyo akawa amekufa akiwa bado kasimama. Wa pili alianza kuogopa ise, akawa anajishauri akimbia wabaki. Kadali alisimama akiwa bado ana maumivu mazito sana. Akarusha sindano kutoka kwenye mfuko wake zaidi ya 6. Mwanaume huyo alizuia kwa mkono wake ambao ulikuwa una guard, yani kizuio, hivyo hazikumfikia mwilini. Alitoa mkono wake usoni. Alikuja kushangaa muone Kadali. Aliangalia dirishani akaona kuna kioo kilikuwa kinatikisika, alijua kabisa mtu huyo kapita hapo na kukimbia. Aliwahi kuchungulia dirishani, hakuona kitu chochote kile. Akarudisha macho yake nyuma baada ya kukumbuka kwamba kuna kijana mmoja alikuwa amebaki. Cha ajabu naye pia alikuwa chini akitapatapa. Alimkimbilia pale, alishangaa anatoa tu povu mdomoni. Baada ya kumwangalia shingoni, alikutana na sindano na akagundua mtu huyo aliamua kumuua ili asiupate ushahidi wowote ule, na ndio maana yeye aliamua kukimbia. Mwanaume alichukia sana, alipiga ngumi chini kwa hasira sana. Aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa simu na kupiga mahali. Mheshimiwa, ni kweli kama nilivyokuwa nimesema, kuna vijana wamefika hapa, walikuwa wanamhitaji huyu mzee na familia yake.
Bahati mbaya watoto wamekufa, ila mmoja kanikimbia na anaonekanika ndo anajua ukweli na ni nani aliyekuwa amemtuma hapa. Ila usijali, nimeiona sura yake na nitamtafuta. Na imani sio muda mrefu nitampata tu. Aliongea kwa msisitizo sana na kwa heshima kubwa. Sawa mkuu. Simu ilikatwa, akaondoka humo ndani. Hali ya Kadali ilikuwa mbaya, alipigwa ngumi mbaya sana kwenye maeneo ya kifua chake. Alikuwa anatokwa na damu sana mdomoni. Alihisi kifua kinambana sana na kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda alihisi kama vile kifua kinawaka moto. Alikuwa ameshika njia ambayo walikuwa wamekuja nayo wakati walipokuwa hapo kwenye Noa. Hakuona usafiri wowote ule. Ilikuwa ni usiku mnene sana. Aliwaza sana yule mwanaume imara sana kiasi kile ni nani? Hakuwahi kumuona hata siku moja. Na pale alikuwa anatafuta nini? Je, alijua kama wanakuja? Na alijuaje? Kumbukumbu zake ni kwamba wakati anaondoka Dar es Salaam aliwashtukiza tu vijana wake na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kuhusu hilo jambo. Haya mambo yaliyotokea yalimfanya aanze kuyakumbuka kwa usahihi maneno ya Jiti Maalim. Alikuwa kwenye hatari kubwa sana. Alitembea sana, alifika sehemu alichoka mno, hakuwa na msaada wote ule, alijikaza sana, lakini napofikia hatua hakuna namna ya kuishi tena, basi kila kitu waga hakina msaada. Ilifikia hatua akaamua kukata tamaa kabisa, kitu ambacho huwaga ni cha mwisho kabisa kwenye maisha ya mwanadamu yoyote yule ambaye yupo hai. Kukata tamaa maana yake ni kwamba umekubali kufa. Mwanaume alipiga magoti katikati ya barabara, hakuwa na uwezo hata wa kuweza kusogeza hatua yake moja mbele. Kifua kilikuwa kinawaka moto, damu ilikuwa inamtoka kwa wingi mno mdomoni. Macho yalianza kupoteza nuru yake. Akiwa kwenye sekunde zake za mwisho kukata tamaa, kwa mbali aliona kuna gari inatokea kule ambako alikuwa ametokea yeye. Ilikuwa ipo kwenye kasi kubwa mno. Hakuwa na imani kama haitamgonga kwa kasi ambayo ilikuwa nayo, ila moyoni alisali sana na kuomba ni bora afe tu, lakini sio kuingia kwenye mikono ya yule mwanaume ambaye ametoka kumkimbia kule kwenye nyumba ya mzee Filibert. Gari likaenda kusimama sentimita chache sana kutoka pale ambapo alikuwa yeye. Alikuwa amelala chini kabisa. Alikuwa akiona kwa mbali sana, macho alikuwa anazidi kumsaliti. Aliona kuna mwanaume alikuwa anashuka ndani ya gari akiwa yupo kwenye nguo ambazo alihisi ni suti. Mtu aenda kuchumaa karibu yake na yeye alipokuwa akamwangalia. Alijaribu sana kuweza kujitahidi ili amjue mtu huyo. Bahati mbaya ni kwamba alikuwa anaona ukungu tu mbele yake. Hatimaye alipoteza kabisa uwezo wa kuona na kuelewa kilichoendelea baada ya hapo. Sauti ya kado ya televisheni na mziki wa wastani ndivyo vilivyokuja kusikika kwenye ngoma za masikio yake. Alifumba macho yake na kuangaza huku na huku. Chumba kilikuwa chenye nuru ya kutosha. Kilikuwa ni chumba cha gharama sana. Ilimpa picha kwamba alikuwa yupo kwenye moja kati ya majumba ya kifahari mno. Hakuna ambacho kilikuja kichwani kwake kwa wakati huo, sababu ya maumivu ambayo alikuwa anahisi kifuani kwake ambayo hayakuwa makubwa wakati akiwa anahitaji kuweza kunyanyuka. Ilimlazimu alale tena ili angalau hata atafute nguvu ya kuweza kunyanyua kwa mara nyingine. Nilikuonya mapema sana kwenye maisha yako, kosa kila kitu ila usikose akili. Utakuwa ni mtu wa ovyo sana na unaweza kuishi sehemu ambayo ni mbaya mno. Hivyo wewe ujiulizi kwa nini mimi najua kabisa mambo mengi lakini waga sikurupuki kufanya maamuzi ya ovyo kama yako. Vipi jana kama nisingekuwepo kule, si ungekufa wewe? Ni sauti ambayo haikuwa ngeni kabisa kwenye masikio ya Kadali. Alikumbuka vizuri sana sauti ya Jiti Maalim. Isingeliweza kabisa kumtoka kirahisi sana namna hiyo. Mwanaume huyo alikuwa amekaa kwenye sofa anaangalia zake television nyuma kidogo ya kitanda ambacho alilala Kadali. Nina muda gani hapa? Siku mbili tu. What? Hapo unachonishangaa ni kitu gani? Hiyo kauli ndio ambayo iliyomfanya Kadali atulize akili na kuweza kukumbuka matukio ambayo yalitokea mpaka mara ya mwisho anadondoka barabarani na kupoteza fahamu, ambapo alimshuhudia mtu mmoja akiwa na suti akiwa anakuja kuchuchumaa pale mbele yake. Hakuelewa kilichoendelea tena. Kwamba wewe ndiye ambaye uliokuja kunisaidia pale? Akauliza kwa mshangao akiwa amejishika kifuani. Alijikaza mpaka kanyanyuka kitandani. Bado kifua kilikuwa na maumivu sana. Alisogea mpaka pale alipokuwa amekaa Jiti. Akakaa kochi la pembeni yake. Wakati huo Jiti alimrushia kidonge kimoja kikubwa kiasi. Kadali alikiweka mdomoni na kukimeza. Dakika moja tu alihisi kifua hakina maumivu tena yote yale.
Alikuwa sawa kabisa. Jiti hakuwa na muda wa kuweza kumwangalia. Alikuwa ameweka katuni ambazo alipenda sana kuziangalia akiwa ametulia. Usije ukaruhusu tena huyo mtu akakupiga ngumi za aina hiyo zaidi ya tatu kwenye kifua chako. Kutakuwa na mawili, kama sio kufa basi utalala kitandani maisha yako yote. Alikupiga ngumi mbaya sana na una bahati nilikuwa nimetokea mapema sana kuweza kuondoka na wewe pale. Ungelikuwa umeshakufa sasa hivi tangu mwanzo. Nilikwambia kabisa wewe bado ni dhaifu sana. Kuna mambo ambayo huna uwezo kabisa nao. Sasa hapo hapo ndo unamtafuta Zakaria. Haupo serious wewe. Maneno ya Jiti alimfanya Kadali ameze mate. Alikuwa anaambiwa ukweli, alikuwa ni mtu wa kukurupuka sana. Inawezekana vipi wewe kujua kwamba mimi nipo kule na ukaja kunisaidia wakati nilipokuwa niondoka kwa sisi na Dar es Salaam? Jiangalie kwenye bega lako hapo la kulia. Jiti aliangalia kwa umakini sana na kuikuta doti nyeusi hivi. Hii ni nini? Siku ile wakati natoka kwako nilikuwekea hicho kifaa cha mawasiliano ambacho kinakuwa kama kidoti, ila hiyo ni chip maalum. Siku ile baada ya kukupa taarifa ya uwepo wa ndugu wa Zakaria Bukoba, kwa akili yako wewe nilijua kabisa utaenda tu. Ndio maana niliweka hicho hapo kifaa hapo nione kama ni kweli utafanya hivyo, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuweza kukuona popote pale ulipo na kusikia kila kitu ambacho nachokuwa nakiongea. Tangu mnapanda kwenye ndege hata mimi nilikuwepo mle mle. Mnachukua Noah kwenda kwenye kile kijiji, mimi nilikuwa nipo kwenye gari la nyuma ambayo nilikuwa nimeichukua mjini kule baada ya kumuua mmiliki wake, ili nirahisishe safari na kama tahadhari tu kama kuna tukio baya litatokea mbeleni. Hivyo kila ambacho mlikuwa mnakifanya nilikuwa nakiona na kukijua kabisa. Ulivyokuwa umefanikiwa kuweza kutoka kwenye ile nyumba, nilijua lazima tu utaanza kuhangaika kupata usafiri, na ndio maana niliamua kwenda kuchukua gari na kuanza kuifuata barabara. Au kuwa na sehemu ya kuweza kukimbilia, ndio maana nilikuwa na uhakika kabisa kwamba nitakupata mpaka pale nilipokuwa nimefika na kukubeba pale na kuondoka. Mwanaume aliongea huku akiwa anaangalia zake televisheni. Hakuwa hata na muda na Kadali. Kadali alijifuta jasho usoni. Hizo hadithi zilikuwa zinamtisha sana huyo mtu mbele yake. Alikuwa makini sana kwa kila ambacho alikuwa anafanya, tofauti na yeye alivyokuwa anafanya mambo kwa kukurupuka. Sasa kama wewe ulikuwepo kule, kwa nini hukuweza kujitokeza mbele ya yule mtu ukanisaidia tukaweza kummaliza na yule mtu ni nani labda? Waga sijishughulishi na kazi ambazo hazinihusu. Hata hivi inabidi ushukuru sana kwa mimi kuweza kupoteza muda wangu mimi kuja kuokoa wewe. Unamaanisha nini? Leo nataka unijue sasa kiuhalisia wangu mimi ni nani na kwa nini naifanya hii kazi na sababu inayonifanya mimi nimtafute Zakaria kwa gharama yote ile. Aliweka kituo akachukua remote na kuzima kabisa television akamgeukia Kadali akiwa anamtizama kwa umakini sana. Kadali hicho ndicho ambacho alichokuwa anatamani sana kuweza kukijua. Kuna mengi sana alikuwa anahitaji kuweza kuyajua kutoka huyo mtu ambaye leo hii alitamani sana hiyo nafasi, hatimaye ilikuwa imefika. Casa La Pano Vitae Hotel. Hii ni imaginary msikilizaji, haipo kwenye uhalisia wa dunia, lakini tuwepo humo ndani ya hiyo hoteli. Ni miongoni mwa hoteli maarufu sana ya kifahari mno ndani ya jiji la Benghazi, ambayo ilikuwa iko upande wa kulia mwa mtaa hujulikanao kama Rapano Street, NCDB Town. Ilikuwa imejengwa kwa namna ya kipekee sana. Kila mtu angetamani kujumuika na kuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapata bahati ya kuweza kupata japo hata usiku mmoja tu wa kuweza kulala humo ndani ya hoteli yenye ghorofa zaidi ya 80 na mabwawa ya kuogelea zaidi ya 4, ambapo moja lilikuwa lipo katikati ya ghorofa ya 40 na jingine lilikuwa liko juu kabisa ya ghorofa namba 80. Mandhari ilikuwa ni ya kuvutia mno kwenye hiyo hoteli. Iliwafanya watu ambao walikuwa hapo humo ndani na karibu na eneo hilo kuyaburudisha sana macho yao. Hiyo ndio hoteli ambayo alikuwa amepelekwa Mr. Joseph tajiri huyu kutoka Afrika ya Kusini kama yeye alivyokuwa amejitambulisha. Chumba chake kilikuwa ni nambari 008, akikuwa mbali sana na chini. Ni muda mfupi tu tangu aingie humo ndani, alishangazwa na maandalizi makubwa ambayo alikuwa amefanyika. Alitabasamu tu, hakuwa na wasiwasi hata kidogo. Alitazama kwa umakini sana kila pembe na kila eneo ambalo alihisi humo ndani lingelikuwa na ukakasi kwake. Baada ya macho yake kuzunguka sana kwenye pazia kubwa la dirishani, kulikuwa kuna kifungo kidogo sana cha shati. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kukiona. Hiyo ilikuwa ni kamera ambayo Ilikuwa inaonyesha kila kitu. Mwanaume alisogea hapo na kulikunja pazia hilo kwa namna ambayo ilionyesha kwamba hajui chochote kile, hakuhitaji kabisa kushtukiwa kabisa, maana alijua anaonekana. Alienda nalo mpaka bafuni na kuliweka kwenye maji, kisha akakitoa kifungo hicho na kuigeuzia kwenye pipa la takataka humo chooni. Alitoa laptop yake na kuanza kuangaza angaza kwenye ile ofisi kubwa ya Mbae Transportation. Aliacha kamera zake maeneo mengi sana. Kama ningeambiwa ni muue, nadhani kwamba ningemaliza kazi mapema sana, ila mambo ya kuanza kumchimba mtu ni hatua kubwa mno ambazo zinahitaji kuweza kuchukuliwa na inaweza ikachukua muda mrefu sana kuweza kukamilisha zoezi hili. Alijiongelesha huku akiwa anafunika laptop yake na kwenda kujibwaga kwenye sofa. Saa 8 kasoro za usiku, Mr. Josephat aliamka akajinyosha, aliangalia saa yake mkononi, muda ulikuwa umeenda sana. Alitoka mpaka sebuleni. Alikumbuka vizuri kwamba alizima taa za umeme wakati anakwenda kulala. Aliwasha taa zote na kwenda kufungua mlango. Akauacha wazi na kuingia ndani tena. Aliingia chumbani. Hakutoka tena. Kabla ya kufungua mlango, alisikia hatua za watu wakiwa wanasogelea mlango huo, na ndio maana alienda kuufungua na kutoka. Ni kweli kwa nje palikuwa na kiza sana, taa zote zilikuwa zimezimwa. Kuna wanaume watano wakiwa na silaha mikononi, walikuwa wakinyata kuelekea ulipo huo mlango. Baada ya kuona mlango ulikuwa umefunguliwa ghafla, walijibanza kuona kama kuna mtu atatokezea. Baada ya kupita kimya cha muda mrefu, waliamua kuingia tu ndani. Hakuona mtu sebleni, wakaenda mpaka chumbani, walitafuta kila sehemu, hawakumuona mtu. Mmoja wakati anageuka aliona dirisha la chumbani likiwa liko wazi, akasogea mpaka pale dirishani kwa chini, aliona kuna mtu alikuwa anajifutafuta akiwa na mashaka sana. Hakuna chochote humu ndani, mzigo haupo. Mtu wetu yupo chini kabisa kule, nimemwona, tumwai atatupatia mwenyewe. Baada ya kauli hiyo waliondoka kwa kasi humo ndani kuweza kuwahi chini kumpata mtu huyo ambaye alikuwa na zaidi ya bilioni za Kitanzania 30 mkononi mwake. Ulikuwa ni utajiri ambao ulikuwa umetosheleza kabisa ise. Waliwahi lile eneo walikokuwa wameona mtu akiwa ameishia kwenye kona, basi ikawa lazima kuweza kumfuata kwa kasi sana. Mbele yao kulikuwa kuna njia mbili zilikuwa zimeachana, palikuwa pana uwanja mkubwa tu eneo hilo ambapo hata magari mawili yalikuwa yanapishana bila tatizo lolote lile. Mmoja alienda chini, shingo ilikuwa imetobolewa kati kati na muuaji hakuonekanika. Walipagawa kweli kweli, wakaanza kuzunguka huku na huko. Wakiwa wamesimama hapo wanatafuta muuaji wa mwenzao yuko wapi, kwa sababu hawakuwa na imani kama ndio yule ambaye walikuwa wamemkosa kwenye ile hoteli. Na kufa! Mmoja aliongea kwa Kiarabu baada ya mkono wake kwenda chini na upanga mmoja ambao ulitokea kwenye kona moja ya duka. Ulikotokea palikuwa na giza sana na mrushaji hakuonekanika kabisa. Waligeuka na kupiga ile sehemu risasi za kutosha. Ni sauti ambayo iliwashtua hata wakazi wa hilo eneo, lakini hakuna hata mmoja ambaye alithubutu kutoka wala kukohoa. Ilibidi waokoe maisha huko walikolala na wakiendelea kusali. Walisitisha zoezi la kupiga risasi baada ya kuona bado palikuwa pako kimya tu. Mmoja akasogea mpaka kwenye ile kona. Alitamka herufi moja tu, ra. Nadhani alihitaji kuambia wenzake kwamba run, ila hakumaliza. Ngumi yenye kilo nzito ilitoa kwenye shingo yake. Shingo ilivunjwa vibaya sana mpaka ikapinda. Silaha aliyokuwa nayo mkononi ilitoa kwenye mkono wa mwanaume huyo ambaye alitokeza hadharani. Wanaume waliokuwa wamesimama walikuwa wamebaki wawili tu. Waliona mwili wa mwenzao ukiwa unarudishwa juu juu. Waliupiga risasi nyingi sana. Wote walidondoka chini, risasi ziliwapasua vichwa vyao. Walikuwa bize kushambulia mwili wa mwenzao aliyekuwa amerushwa, wakamsahau adui. Alitokea Mr. Josephat mwenyewe akiwa na kofia kichwani. Aliokota upanga wake na kwenda kuchuchumaa mbele ya yule ambaye alikuwa amekatwa mkono wake. Alimwangalia, alikuwa ni kijana mdogo bado. Ana miaka mingapi? Alikuwa anaongea Kiarabu chenyewe kabisa kwa sababu alijua hao ndio lugha ambayo waliokuwa wanaijua. 21. Kwa nini sasa kijana mdogo kama wewe unajiingiza kwenye kazi za hatari namna hii? Shida ya pesa ndo maana nafanya yote. Una tatizo gani? Naishi na bibi yangu. Ana kansa ya koo. Walisema kwamba ili atibiwe inatakiwa niwe na milioni 50, na ndio maana uwaga naingia hadi kwenye kazi kama hizi ili kuweza kupata walau chochote kitu nikamsaidia bibi yangu. Yale maneno alimfanya Mr. Josephat akae chini. Upanga ulimdondoka kabisa.
Alishiwa nguvu, machozi akaanza kumtoka taratibu kwenye macho yake. Alijutia alichokuwa amekifanya kwa huyo bwana mdogo. Alikuwa ameukata nusu ya mkono wake na ulikuwa chini, lakini kumbe bwana mdogo huyo alikuwa anafanya yote ili tu kuweza kuinusuru nafsi ya bibi yake. Ilikuwa ni mara ya kwanza yeye kutoa machozi hadharani, kwani kilikuwa ni kiumbe kigumu mno. Mpaka huyo kijana alibaki kana mshangaa mwanaume huyo ambaye alikuwa ni katili sana mbele yake. Hakuelewa kwa nini alikuwa analia. Kiuhalisia Mr. Josephat hakuwahi kuishi kwenye malezi ya familia, ila alikuwa anaelewa umuhimu wa familia. Alijua huyo kijana ni lazima bibi yake ndiye ambaye alikuwa kila kitu kwenye maisha yake. Aliingiza mkono wake mfukoni, akatoa kidonge, akamwambia kijana huyo akimeze. Alifanya hivyo, maumivu yote alikata, japo mkono ndio ilikuwa basi tena. Alihitaji kijana huyo mwelekeze kwao ni wapi ili ampeleke. Alimbeba mgongoni, akachukua upanga wake na mkono ambao alikuwa ameukata wa huyo kijana. Waliongoza njia. Kwa maelezo ya bwana mdogo, walitumia dakika 40 tu kwenye mitaa ya Uswahilini sana huko slums. Huko ndiko alikokuwa makazi ya huyo bwana mdogo. Alimuelekeza mlango, uliguswa tu kafunguka. Yalikuwa ni maisha mabaya sana ambayo alikuwa anaishi kijana huyo. Kwenye kitanda kimoja kikuukuu cha zamani sana, ulikuwa umepumzika mwili wa mwanamke mmoja hivi mzee sana, ambaye alikuwa yupo kwenye hali mbaya mno. Alimkalisha kijana huyo kwenye kiti na kusogeza kiti hicho pale pale kitandani. Kuna hadithi huwaga ni rahisi sana kuweza kusimulia kiwepesi, ila ni ngumu sana kuweza kuzishuhudia. Bibi huyo alikuwa macho, japo humo ndani kulikuwa na kibatali tu, ila kiliwezesha kuona kila kilichokuwa kinaendelea. Alimshuhudia mjukuu wake akikalishwa kwenye kiti huku akiwa hana mkono mmoja. Mwanamke huyo mzee, machozi yalianza kumtoka kwenye uso wake. Hakujua ni kipi kilimpata mjukuu wake ambaye alikuwa ni kila kitu kwake. Alimpenda sana, ila bahati mbaya alikuwa na kansa ya koo. Hakuwa na uwezo wa kuweza kuongea, alishia tu kutoa machozi tu. Mr. Josephat yale aliyokuwa ameiona, alipiga magoti mbele ya mwanamke, alilia sana. Mwanaume kuona mwanamke huyo mzee alikuwa anatoa machozi yote ni kwa sababu tu yake yeye baada ya kumkata mjukuu wake mkono. Machozi ya huyo mwanamke yalimuumiza sana. Ni mbaya sana kwenye maisha kumliza mtu mzima kama huyo kwa tamaa za ujana wako tu au maslahi yako. Lazima kuna siku hayo machozi utayalipia tu kwa namna moja ama nyingine. Aliomba sana msamaha, lakini hakuna kilichosaidika. Bibi huyo alifumba macho yake akiwa bado anatoa machozi. Ni wazi hakuhitaji kumuona mjukuu wake kwenye hiyo hali ya kutisha ambayo alikuwa nayo. Huenda alikata tamaa kabisa, hakuwa na mtu mwingine wa kuweza kumtunza. Mr. Josephat alimgeukia kijana huyo ambaye alikuwa kwenye kiti akiwa anautazama mkono wake kwa huzuni sana. Japo kwa muda kutokana na kidonge alichokuwa amekimeza hakuwa akihisi maumivu yoyote yale. Unaitwa nani jina lako? Mwanaume alimuuliza kijana huyo kistaarabu sana. Aban Faruk. Unamjua daktari yoyote yule mkubwa kwenye hili jiji? Ndio, daktari bingwa wa mji huu ndiye tuliyemuona, na alisema mpaka tuwe na pesa mkononi ndo ataweza kusikiliza. Hivyo alinipa namba tu kwamba nikikamilisha pesa nimpigie. Namba yake iko wapi? Hii hapa. Aban alitoa namba kwenye mfuko wake. Kwa nini unatembea na hiyo namba mfukoni? Kila ninapokuwa naiangalia huwaga inanikumbusha hali ya bibi, kwa hiyo huwaga napata nguvu mpya ya kupambana. Maneno hayo yalimchoma sana Mr. Josephat. Hakuongeza neno. Alikopi namba hizo kwenye simu yake akapiga. Simu iliita kwa dakika kadhaa ikapokelewa. Hello doctor. Yes, naongea na nani? Ndugu yake na Aban hapa. Nadhani una taarifa kuhusu ugonjwa wa bibi. Nataka pesa sio maneno. Unataka shilingi ngapi? Milioni 50 ndo nitafanya operation ya hilo tatizo lake. Nakupa milioni 100. Njoo haraka sana muda huu na gari la wagonjwa pia. Kuna mgonjwa mwingine ambaye ameongezeka, anahitaji mkono wa bandia. Kuweza kuweka jumla na yeye nitakupa milioni 150 mkononi, ila hakikisha kwamba anapata tiba ya kueleweka. Are you serious? Pesa ni dawa ya matatizo. Dokta hakuwa anaamini kama anapewa pesa yote hiyo. Wahi haraka sana uchukue pesa yako, ila hakikisha kwamba ugonjwa wangu anatibiwa vizuri. Kama ukienda nje ya makubaliano basi tusije tukalaumiana baadaye. Sasa wanakuja muda huko kuchukua. Simu ilikatwa. Aban alikuwa bado haamini mpaka muda huo. Hakujua kabisa huyo mtu ni nani. Alimshangaa tu kwa nini alikuwa analia baada ya kujua kuhusu bibi yake. Hakujua hizo pesa zote huyo mtu angezitoa wapi, maana kwa jinsi alivyokuwa usiku huo hakufanania kabisa na pesa ambazo alikuwa anazitaja hapo, na hata Hakujua kama kwenye ile kazi walitumwa kwenda kuiba mabilioni ya fedha. Hiyo siri alikuwa nayo mtu mmoja tu miongoni mwa wale watano. Shika kadi ya benki, akimtajia namba za siri, ina shilingi milioni 800. Ikitokea hatutaonana tena, basi tengeneza maisha mazuri kwa ajili yako na bibi. Na kuna hii milioni 50 zitakuwa ni za matumizi mpaka pale ambapo bibi atakapokuwa sawa na wewe mkono wako utakapokuwa umeungwa. Za huyu daktari pesa zake ni hizi hapa, utamuonyesha, za kwako ziweke sehemu salama. Mwanaume alitoa maburungutu ya fedha na kuziweka kitandani alipokuwa amelala bibi huyo, kitu kilichomfanya mpaka huyo bibi afumbue macho yake. Alikuwa anatajiwa namba ambazo miaka ya zamani aliwahi kusikia wakiziandika tu magazetini kuhusu pesa ambazo walikuwa nazo matajiri. Alibubujikwa na machozi mwanaume ambaye aliona ameharibu maisha yake kwa kumkata mjukuu wake mkono. Aligeuka malaika ghafla na kuacha zaidi ya bilioni 1 kasoro ndani ya kijumba chao kibovu. Mr. Josephat alimbusu bibi huyo na kuanza kutoka, kutaka mtu yoyote yule ajue uwepo wake humo ndani. Alitamani sana kumuuliza huyo bwana mdogo kama angelikuwa na taarifa za mtu aliyewatuma. Hakuona umuhimu, akaamua kuachana na hayo mambo kabisa. We nani na kwa nini unatusaidia? Ni kauli ambayo Mr. Josephat alisikia akiwa anakaribia kwenye mlango mbovu ambao ulikuwepo hapo. Alisimama na kugeuka. Maisha yangu yote sijawahi kulelewa na familia yangu. Maisha yangu yote sijawahi kulelewa na familia yangu. Nimeishi nikiwa mwenyewe kwa asilimia zote. Najua shida yake inavyokuwa, kwa hiyo huwaga sipendi kuona mtu mwingine anaishi maisha kama yangu. Ilitakiwa nikuue kwa sababu mtu aliyekuwa amewatuma kwangu alitaka kunitapeli shilingi zaidi ya bilioni 30. Ila nimeamua kuweza kukuacha baada ya kujua sababu ambayo imekufanya wewe uwepo pale, kwamba unahitaji kuweza kuokoa maisha ya bibi yako. Usikarudie tena kufanya tukio kama lile kwenye maisha yako yote, sawa? Wewe bado ni mdogo sana na mtunze bibi yako. Jina langu naitwa Zakaria. Mwanaume akusubiri swali jingine, alitoka ndani na kupotea. Baada ya kusikia mlio wa ambulance, alielewa kwamba mtu ambaye amempigia simu muda mchache uliopita alikuwa amefika kumchukua mgonjwa wake, ambaye kwa mara ya kwanza aliwakataa kabisa kwa sababu hawakuwa na pesa. Leo alitajiwa pesa ndefu, aliwafuata yeye mwenyewe sehemu ambayo mara ya kwanza aliondoka bila kutoa huduma. Kulikucha asubuhi na mapema, siku ilikuwa njema kwa upande wa watafutaji baada ya kuamka salama. Ndani ya kampuni ya Mbaye Transportation leo kulikuwa na pilika pilika nyingi sana. Yalifanyika maandalizi makubwa sana baada ya taarifa kufika kwamba tajiri mwenyewe na mmiliki wa hiyo kampuni angeweza kufika hapo kuweza kuangalia maendeleo ya kampuni yake hiyo kubwa ambayo ilikuwa inasambaza mafuta hususan katika nchi za magharibi mwa Afrika kutoka Libya. Mzee huyo alifika na kupokelewa kwa heshima zote na kupelekwa moja kwa moja kwenye ofisi yake ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa heshima kubwa mno. Lengo lake la kufika hapo ilikuwa ni amefika kuonana na mfanyabiashara wa madini kutoka kusini mwa Afrika kama alivyokuwa ametaarifiwa na mwanae. Tarik alifika ofisini kwake tangu asubuhi. Alikuwa makini sana kufuatilia taarifa za habari baada ya watu wake kutopatikana usiku mzima kwenye simu kwa kazi ambayo alikuwa amewatuma kwenda kuifanya ya kumpola pesa zote na kumua tajiri wa madini Mr. Josephat. Baada ya kuona kwamba watu wake hawapatikani, alikuwa anasubiria taarifa za tukio hilo la kutisha kwenye vyombo vya habari kwa sababu ilikuwa ni hoteli maarufu sana na habari za pale zingeweza kusambaa kwa wepesi mno, lakini alishangaa haoni chochote kile. Akanyua simu yake na kupiga kwenye ile hoteli. Hello? Yes, Mr. Tarik, karibu sana. Nitaka kuulizia usalama wa mgeni wangu ambaye alikuwa nimemleta hapo. Kuna watu niliwatuma wamlete hotelini. Yupo salama kabisa, ni jukumu letu kuweza kumlinda mteja wetu na sio muda ameagiza chakula hapa, atakuwa anakula sasa hivi. Anasema kwamba ana majukumu ya kutekeleza leo, kwa hiyo chumba chake asipangishiwe mteja mwingine yote yule. Una uhakika hakuna chochote kile ambacho kilichotokea? Ndio Mr. Tarik, kwani kuna nini? Amna, nataka tu kujua usalama wa mtu wangu. Alikata simu baada ya kutamka hayo maneno. Alilegea na kuishiwa nguvu, alikaa chini na kuwasha televisheni ambayo ilikuwa ukutani. Kitu alichokuwa amekutana nacho kilimshangaza sana. Zilikuwa zinaonyeshwa picha za watu ambao walikuwa wameuawa kikatili mtaani. Aliwaangalia kwa makini sana, walikuwa ni vijana wake wanne na aliambiwa kwamba walikuwa watano, maana yake ni kwamba mmoja hakuwepo. Who killed them and ilikuwaje? Ai! Alipiga meza kwa hasira sana kuelewa imekuwaje kuwaje na nani ambaye kawaua hao vijana, kwa sababu alikuwa akiwaamini sana. Hata hivi Haikumpa akili kwamba Mr. Joseph anaweza kufanya kitu kama hicho. Alilipinga kabisa hilo swala. Akiwa yupo kwenye hayo mawazo, ndio muda ambao simu yake ya ofisini iliita. Alipokea kinyonge sana na kupewa taarifa kwamba tajiri alikuwa amefika, ambaye ni babake mzazi. Hakuwa na namna zaidi ya kwenda kumpokea babake na kumpeleka ofisini kwake. What's wrong with you? Akamwambia kwamba tatizo gani? Babake alimuuliza akiwa amemkazia macho usoni, maana alikuwa anaonekana kama alikuwa amechanganyikiwa hivi. Nothing dad. Majukumu tu yananichosha sana muda mwingine. Unaweza kwenda kupumzika kwenye nchi yoyote ile kama hauko sawa. Baadaye unaweza kurudi kuendelea na majukumu yako. Kumbuka wewe ndo mtoto wangu ambaye ninayekutegemea na kukuamini, na ndio maana nimekupa mradi mkubwa kama uweze kuendesha. Kwa hiyo unapaswa kutumia uwezo wako wote kuhakikisha kwamba hii biashara inazidi kukua kila siku ya Mungu inayohesabika. Mimi niko sawa na biashara naisimamia vizuri sana kabisa. Ni leo tu basi. Okay, mtoto yuko wapi? Ngoja nifanye naye mawasiliano, sio muda mrefu atakuwa yuko hapa. Alitoka ndani na kushuka mpaka ghorofa ya chini kabisa ambako alishangaa kumuona Mr. Josephat akiwa anaingia akiwa kwenye suti nzito sana. Tabasamu tele kwenye uso wake. Alianza kuhisi kumuogopa mtu huyo. Moja kwa moja alimpeleka kwenye ofisi aliyokuwepo babake mzazi. Kwa mara ya kwanza Ariz kama Mr. Joseph, huku Tanzania tunamjua kama Aleni, lakini jina lake la kuzaliwa anaitwa Zakaria Mansol. Alikuwa anaiona kwa mara ya kwanza sura ya mwanaume mzee ambaye aliambiwa ndio ingelikuwa ni kazi yake ya mwisho, na baada ya hapo angeachwa yeye na familia yake. Ilikuwa inaonekana sura ya Kiarabu ambayo ilikuwa imejaa ndevu nyingi sana, ikiwa imepambwa na kanzu safi nyeupe na skafu nzuri nyeupe ambayo ilimstiri mtu huyo kichwani. Alikuwa ni maridadi na kuonekanika mtu mwenye ukwasi wa kuzidi sana. Mr. Joseph, kama sijakosea, Yes, mwenyewe. Kuna vijana mna bahati kubwa sana. Nilivyosikia jana unahitaji kuonana na mimi kwa biashara, nilivyokuwa nimetajiwa nikajua kabisa kwamba utakuwa ni mzee mwenzangu, kumbe ni kijana mdogo kabisa. Umeweza vipi kumiliki biashara za mabilioni ya fedha kwa umri wako kama huo? Aliuliza kwa mshangao sana mzee mwenyewe. Ama dou mbaye. Kuna vitu vingi sana tunajifunza kwenu mliotutangulia. Nidhamu na akili zinatufanya tufike maeneo ambayo hatukuwahi kufikiria kuweza kufika. Mzee wangu, ni furaha sana kubwa mimi kuweza kufanya kazi na wewe. Nashukuru sana kukubali wito wangu. Nina imani kwamba una majukumu mengi sana, hivyo nisikupotezee wakati. Naomba tuende moja kwa moja kwenye pointi ya msingi. Napenda vijana ambao hawapendi longolongo kwenye biashara kama wewe. Ulisema unawekeza bei gani? Zaidi ya pesa ya Kimarekani milioni 15, zaidi ya bilioni 30 ukizileta kwenye namba zetu hapa. Safi. Dili nzuri sana hilo, kwa namna jinsi nilivyokuwa nimelisikia. Mkataba uliupitia na masharti yake pia unayaweza? Bila shaka mzee. Tariki, lete mkataba hapa tusainishane hapa. Mkataba uliletwa haraka sana, wakadondoka saini. Wakakumbatiana kwa haraka, Mr. Josephat akaaga na kuanza kuondoka. Tariki, yes dad, who is he exactly? I'm not sure but he is like an upcoming billionaire of this generation. Alimuuliza hivi kwamba nani huyu hasa? Akamwambia kwamba sina uhakika, ila naona kama ni mtu ambaye anakuja kuwa bilionea wa kizazi hiki. Hope you know what to do. Akamwambia kwamba natumai najua nini cha kufanya. Yes dad. Kill him and take away the money. Akamwambia kwamba muue alafu chukua pesa. Copy dad. Good. Pumbavu. Mtoto na baba wote wajinga sana. Yaani kila siku namna hiyo wanataka kunitapeli. Ajua anachokifanya wa binadamu. Wangenikimbia mapema sana. Ariz alikuwa anasikia kila walichokuwa nakizungumza, alicheka sana. Wakati huo alikuwa anashuka chini kabisa ili aondoke. Kilichokuwa kimebaki ni kuweka pesa na kuanza kuichukua hiyo mizigo na kuisambaza kwa kutafuta masoko sehemu ambazo zingeweza kufaa. Alikuwa anatembea na begi lake mkononi. Mr. Josephat alikuwa mtaani akielekea kwenye hoteli ambayo alifikia. Kuna ombaomba mmoja alivyomwona Mr. Josephat anapita, alipiga kelele za kuomba pesa mpaka mwanaume akasikia. Aligeuza macho yake na kumuona kichaa mmoja hivi akiwa ameweka bakuli lake njiani anaomba, ila muda wote macho yake yote yalikuwa hapo kwa Mr. Josephat. Alihisi kitu baada ya kumtazama mtu huyo na akayakwepesha macho yake. Alisogea mpaka alipokuwa yule ombaomba. Mikono ilikuwa imekomaa mno. Alionekana kuwa ni mtu hatari kwenye mapigano. Mtu wa kawaida hawezi kabisa kuwa namna hiyo, hata kama ingekuwaje. Usiniambie unifuatilia mimi. Mr. Josephat alishajua huyo sio mwanadamu wa kawaida kama wapita njia wengine walivyokuwa wanamuona.
Mtu huyo alisimama pale alipo na hakuonesha kuwa na tatizo lolote ile kwenye mwili wake. Hakuwa na namna ya kujifanya, tayari alikuwa ameshagundulika kwamba sio raia wa kawaida. Lile begi lilipigwa kwa nguvu na mguu, likawa linaelekea usoni kwa Mr. Josephat. Alilikwepa kwa kudunda na kuruka umbali mrefu sana hewani. Wakati akiwa anatua chini, ule mtu hakuwepo pale, hata hakuhangaika kumtafuta. Alijua wazi kabisa kama mtu huyo alimjia ni yeye na lazima atarudi tena tu. Lakini maswali yalikuwa ni mengi kwamba huyo mtu alikuwa ni nani haswa. Hakupata jibu. Ilikuwa imefika jioni, taratibu mitaa ya Uswazi huko ilikuwa imetulia sana, tofauti tofauti na mida ya mchana hivi ambapo watu waga wanakuwa na pilika pilika za kujitafutia kifuta jasho na namna ya kuweza kufanya matumbo yao yawe sawa, kuipunguza njaa kali. Kwenye moja kati ya mitaa ya watu masikini alikuwa anaonekana mwanaume ambaye alikuwa amevaa kofia ambayo ilikuwa imeuziba uso wake na nguo za kawaida tu. Alitembea mpaka kwenye mlango mmoja hivi wa bati. Hakuwa mwingine bali ni Mr. Josephat mwenyewe. Alikuwa ametembelea mitaa ambayo alikuwa anaishi Aban na bibi yake. Aliingia ndani baada ya kusukuma mlango, kitu ambacho alikiona kilimshangaza sana. Abani alikuwa ametapakaa damu kwenye mwili wake. Mguu wake mmoja ulikuwa hapo mezani, yaani ni kwamba ulikuwa umekatwa. Alibaki na mguu mmoja tu mwilini ambao nao kiufupi ulivunjwa. Hakuelewa nini kilitokea. Alipogeuza shingo yake mkono wa kulia, aliona kitandani kuna mtu. Alisogea, maskini alikuwa ni yule bibi ambaye alitoa pesa nyingi sana ili aweze kutibiwa. Alikuwa na matobo manne ya risasi kwenye kifua chake na damu. Maana yake ni kwamba aliuliwa kwa risasi. Hakuwa na dalili za mtu kuwa hai hayo maeneo. Alijishika kichwa chake, hakuelewa kipi sahihi angekifanya yani. Kwa mbali alihisi kama mtu alikuwa na hema. Alipogeuka tena aligundua kwamba Aban alikuwa anahema kwa shida. Alimkimbilia na kumkumbatia. Nani ambaye kafanya yote kwenu? Bosi. Bosi wako nani? Aliyetutuma siku ile kuja kuchukua pesa kwako. Unamaanisha? Tarek, mmiliki wa ile kampuni kubwa ya Mbaye Transportation, ndiye mtu ambaye waga anatutuma kuweza kufanya hizi kazi. Alisikia kwamba wale wengine wamekufa na mmoja amepona, ameanza msako kwa kila familia mchana wa leo na kuja kunikuta mimi ndo nipo hai, akaamua kunifanyia haya. Aban alikuwa anajikaza tu kuongea, ila damu ilikuwa inamtoka kwenye mdomo wake. Unapajua kwake? Nyumba namba LBZ 1002N. Daktari yule siku ile aliwatibu? No, alichukua tu pesa na kuoa. Alishindwa kumaliza sentensi yake pale pale, nafsi ikaacha mwili wote wawili, yeye na bibi yake walikuwa wamekufa kikatili mno. Mwanaume alinyanyua simu yake na kupiga sehemu. Hello. Wewe ni daktari? Ndio, nikusaidie nini? Kuna mgonjwa Elias, naomba uje umchukue hapa akatibiwe na kulipa gharama yote utakayohitaji. Nipe nusu saa nafika hapo. Mwanaume alinyanyuka na kutoka humo ndani akiwa na huzuni sana. Alitamka majina mawili kwa msitizo sana, Dokta na Tarek. Kama mkifika asubuhi mkiwa bado mpo hai, basi mimi nahama kabisa nchi hii na hii kazi naiacha kabisa kwenye maisha yangu. Aliongea kwa hasira akiondoka hapo kwa mbio kali sana kwa Elias, ambako alikuwa anahitaji kuonana na huyo daktari ambaye alifanya jambo la kihuni sana. Area C linaitwa Kalikata Madeli. Hili ndilo lilikuwa jina halisi la eneo ambalo lifahamika kama Area C. Ni eneo dogo ndani ya Beggars walikuwa wakijikatia watu wenye vyao, huku hakuruhusiwa kuishi binadamu ambaye kuingiza mkono wake mfukoni alikuwa anajiuliza mara mbili mbili. Waliishi watu wenye uwezo mkubwa sana kifedha, na ndilo eneo ambalo alielekezwa dokta ambaye hakuwa akijulikanika jina lake mpaka wakati huu kwamba akimtibu mgonjwa mitaa hiyo angelipwa pesa yoyote ile ambayo yeye angeweza kuhitaji. Kutokana na kujua uzito wa hilo eneo, alijibeba bila hata kujiuliza mara mbili. Alielewa huko angerudi akiwa na mfuko mzito sana wa noti. Kiza kilikuwa kimeingia hilo eneo na taa za gari la dokta zilionekanika kwa mbali na kwenda kusimama kwenye moja kati ya uwanja ambao waliotumia watoto wakishua kucheza michezo yao. Aliangalia vizuri nje, palikuwa kimya sana. Taa tu pekee ndizo ambazo zilikuwa zimefanya eneo hilo kuwa na mwanga wa kutosha. Alishuka na kuangaza huku na huko, hakuona mtu yoyote yule karibu na lile eneo. Alishuka chini na kuitoa simu yake kwenye mfuko wake na kupiga mahali. Hello, nipo hapo uwanjani sikuoni.
Baada ya simu kupokelewa, aliongea kwa ujasiri sana, ila bahati mbaya alishangaa simu imejikata. Alijaribu kupiga tena, aliambiwa kwamba simu hiyo haikuwa ikipatikana kabisa. Aliyakatalia mawazo yake, alipiga kwa mara nyingine, aliambiwa namba hiyo haipo. Alitukana sana na kuona kama amepoteza muda wake bila sababu yoyote ile ya msingi. Alisubiri kama dakika 15, hakuona chochote kile wala dalili ya uwepo wa mtu yoyote ule hayo maeneo, na namba yenyewe ilikuwa inamwambia kwamba haipo. Sauti nzuri kutoka kwa mhudumu wa kike kwenye huo mtandao. Hakuona maana yoyote ile ya kuja, alihitaji kuingia ndani ya gari lake ili aondoke hilo eneo. Aliingia akafunga mkanda wake vizuri kabisa na kuliwasha gari hilo akiwa anajiandaa kuondoka. Alishtuka baada ya kutazama kwenye kioo cha nyuma ya gari yake, na kulikuwa na mwanaume ambaye sura yake ilikuwa haionekaniki kabisa kutokana na kofia ambayo alikuwa ameivaa. Alikuwa amekaa kama nyumbani kwake hapo bila hata hofu yoyote ile. Nani wewe? Unataka nini kwenye gari yangu? Aliuliza akiwa anajipapasa kwenye mfuko wake. Daktari huyo kuona kama alikuwa na silaha hakuwa na uhakika sana kama hilo eneo ni salama sana tena kwa mazingira ambayo alikuwa ameona hapo. Acha hicho nilichokifanya kabla sijabadilisha mawazo na kukuulia hapa hapa. Sauti nzito kutoka nyuma ilimfanya daktari huyo aachie silaha yake baada ya kugundua kwamba mtu huyo ni muda mrefu sana bastola yake alikuwa ameshaipitisha kwenye siti ya dereva na alikuwa amelenga eneo la kichwa. Kama angeweza kuiachia hiyo risasi, basi daktari huyo kichwa chake kilikuwa ni halali ya hiyo risasi. Unaweza ukaniambia ni kwa nini daktari unatembea na bastola? Kwamba umekuja kumtibu mtu au umekuja kuua? Hujui chochote kuhusu mji wewe. Niambie unahitaji nini kwangu na utajutia sana hiki ambacho unachokifanya kijana wangu. Aliuliza kwa ukali. Ungefanya jitihada za kuweza kunishawishi nikuachie angalau kilema tu kwenye mwili wako ili uendelee kuishi. Cha ajabu na wewe unamtisha mtu ambaye hata umjui. Leo inatakiwa ni kufundisha namna watu wanavyokosea kusema kwamba ulimwengu unatisha. Ulimwengu haujawahi kabisa kutisha hata siku moja, ila walimwengu ndio wanaotisha sana. Endesha gari taratibu kwa maelezo yangu mpaka nitakapokuambia kwamba simamisha. Sitaongea mara mbili. Nadhani unajua kitakachoweza kufuatia pale utakapokuwa umeenda tofauti na haya maneno. Maneno ya mwanaume ambaye hata hakumjua yalimfanya apoe kwanza. Wenge lake lingempotezesha sifa ya kuwa kiumbe hai duniani. Ikamlazimu kufuata kile ambacho alikuwa anaambiwa ili aokoe nafsi yake. Mitaa ambayo safari ilikuwa inaenda kuishia ilimfanya aanze kutetemeka sana. Kuelewa ni kwa nini aliletwa pale, ile eneo alilijua vizuri sana. Ni mitaa ambayo walikuwa wakiishi Aban Faruk na bibi yake, mitaa ya watu wa hali ya chini sana. Ukiona hii mitaa unakumbuka nini kwenye akili yako? Basi sawa msikilizaji, tuishie hapo. Hii kazi tutakuja kuimalizia kwenye sehemu ya 7. Sawa. Watu wana roho mbaya nyie. Kwa alivyoambiwa kwamba unapewa 150 kamtibu huyu bibi na kumunga mkono, alichofanya yeye kafika akachukua hela kaondoka kawaacha pale pale. Alafu ameambiwa kwamba Tariki ikifika asubuhi jamaa bado anaishi. Basi huyu mtaalamu wetu amesema kwamba atahama nchi na haji kufanya tena hii kazi. Sawa, kaamua kuanza na daktari kwa stali kama hiyo. Tariki atamfuata vipi? Kashaambiwa kwamba aende kwenye nyumba namba 1002 zaidi huko sijui na nini, tutajua kwenye sehemu ya 7 ya simulizi. Tuishie hapa kwenye sehemu ya 6. Natumai una enjoy sana. Mimi binafsi na enjoy sana, tena sana tu. Story time sana. Lakini ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho. Nimesha kuwekea pale kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix, lakini mtunzi na mwandishi wa kisa hiki ni Fabian Babuya. Tukutane kwenye sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 7, kujua nini kiliendelea. Niseme siao.